Bwana, ukipita kwenye page ya Instagram ya Diva sasa hivi utakutana na hii video ambayo inamuonesha amevalia shera kubwa sana. And of course hilo shera ambalo amelivaa hapo sio shera tu ambalo amelivaa kwa ajili ya biashara, kutangaza biashara ya hizo nguo au ni urembo tu ambao ameamua kuvaa. Hapana, hilo shera linaashiria amefunga ndoa. Na kupitia ukurasa wake Instagram ameandika caption ambayo inaonyesha hiyo ndoa imefungwa siku gani na kuna kitu gani ambacho kinaendelea mpaka amevaa hizo nguo za ndoa. Najua hizi nguo ni special kwa ajili ya watu ambao wanafunga ndoa, si ndio? So ameandika hivi, nataka nikusomee namna ambavyo ameandika. Ameandika, siku ya jana nimefunga ndoa ya Kikristo, yani jana siku ya Jumatatu. And of course kimya kimya, miezi mitatu iliyopita nilikuwa na attend kanisa la Kingdom Embassy Church kwa mafunzo. Mnanijua vizuri, kiki sio vitu vyangu. What you see is what you get. Had enough, wanted to be this way. I said yes to the one, to the love of my life, Mrs. L Kandika from German with love. Sasa kwa namna ambavyo ameandika hapo, inaonekana amefunga ndoa na Mjerumani, na hili swala ameliongea kama siku 5 hivi zilizopita nyuma kupitia kurasa yake Instagram. Kuna picha ambayo aliposti ya zamani kidogo. Hii ndio picha ambayo aliposti na kwenye caption aliandika, natarajia kufunga ndoa ya Kikristo miezi 3 ijayo na mwanaume ambaye ni Mjerumani. Ni swala ambalo nimelifikiria for a very long time na ni mtu ambaye alikuwa na mimi miaka 5 iliyopita kabla ya kuamua kuolewa, ila sasa down to the new era kwenye ndoa yangu ya Kiislamu. I was very faithful. I did everything but now I deserve better. Kuna vingi nimegundua kwa watu wa karibu sana na mwanaume huyo niliyekuwa naye ambaye he will never change. Kwanza muongo, msaliti, playing victim in every situations, but he is a good at playing games. Issue wanawake ndio usiseme aisee. So far unaweza kuta ana ndoa hata 10 za kutia ubani. He is a liar to the maximum. I know myself and I know thamani yangu kama mwanamke, kama Diva, as a brand, as a celebrity, as a well, I had enough. So done. Speaking of mtu anaenda kunioa ni mtu na nusu, ana roho na utu, lakini pia ni mtu ambaye ndugu zake ni watu wema sana, si mtu wa mapicha picha na hana skendo chafu za wanawake kila kona. He is a man and a half and he true cares for me. Hata nilipokuwa katika ndoa alikuwa rafiki mwema na alinijali kwa kila nililopitia. Ni si muongo, ni mtu muwazi sana. Time to start a new life. So aliposti hii picha na kuandika hiko kitu, na maanisha hiko kitu alikiongea before ya kutupostia ili shera, yani aliandika. So inaonekana kama sio kiki hivi ambayo ameiweka sasa hivi Diva, kwa sababu ni kitu ambacho inaonekana amekiwekea userious kitambo sana mpaka sasa hivi kwenye page yake ya Instagram amekuja kuposti of course hiyo picha au video ambayo inamuonesha akiwa amevalia shera. So shera inamaanisha yupo kwenye ndoa nyingine sasa hivi. So kwa maneno ambayo ameandika na ameyazungumza, it means kwamba yeye na mume wake yule Abdul sasa hivi watakuwa wameachana. Hamna kitu ambacho kitaendelea tena kwenye life lake. And of course ni kitu ambacho watu wengi sana hawakukitarajia, lakini kwa mambo ambayo yametokea ndivyo ameona ashindwe na yamefikia hapo ambapo yamefikia. So nimeona comments za watu wengi sana kwenye page yake ya Instagram wakiongelea hilo swala la yeye kufunga ndoa siku ya jana, lakini pia hatujaona picha za kuvalishwa pete, hatujaona hizo moments kwamba kafunga ndoa au ni vipi, lakini yule mshikaji wake yule shehe, sijui ni kitu gani ambacho kinaendelea, kwa sababu sijaona akiwa kwa karibu kwa muda mrefu. Kama ile siku ya Valentine pia hawakuwa kwa pamoja, alisema anaumwa, ameenda kuguzwa nyumbani kwake. So you can see kuna namna kama kuna vitu hivi ambavyo vipo sawa, na kama kweli Ameolewa basi ndio itakuwa mwisho wa ndoa na yule jamaa Abdul Razak. Ndio kitu ambacho kinaonekana sana sasa hivi, si ndio? So ukipita kwenye sehemu comment utaona kuna baadhi ya watu ambao wamekuja kumpongeza na wengine wakichukulia kama utani fulani hivi, au kuna jambo ambalo Diva anataka kulifanya na ndio maana ameweka hivi vitu kwenye page yake ya Instagram. So mimi nikaona sio mbaya nikipita kwenye sehemu comment niangalie watu ambao wameacha comment zao hapa ambao wameguswa na hiki kitu. Nimeona Nifa kaandika, ila unajua mimi huwa nafurahi content zako walai. Anaona kama ni content, sio kitu ambacho cha kweli kwa vitu ambavyo ameviandika hapo. Tabu Mtingita kaandika asubutu au basi. Kamshange kaandika my sisi congrats. Mwingine kaandika amka wewe unapitwa huku Mrs L. Diva niko na wewe mpaka mapenzi ya kutoe. Tuoneshe ukiwa kanisani unavalishwa pete pale mbele, alafu mfunike huyo elo wako na vimo. Kingdom Evas ipi Diva M tuache wana Kingdom atukujue, we are so sorry. Sasa kama ni kimya kimya, kwa nini unatuambia sasa? Unahekaheka kama uji wa mgonjwa. Mashalavu kaandika hongera sana Diva. Mwingine kaandika da, sasa imekuwa vipi? Ukifika mbinguni unapewa diklopa umeze, afu kae kwenye sofa upumzike kwanza, ndio zianze hesabu. Mwingine kaandika ulikuwa unaenda kwenye mafunzo ya ndoa ukiwa kwenye ndoa, you can imagine. Unataka kumpiku Dida kwa ndoa nyingi. Aliandika hivyo Diva la Madiva, hongera baby. Mjerumani kaamua kuachia na love bite shingoni ulinzi. Sasa nataka nione hiyo love bite ambayo wanzengo anaisema kwamba kaachiwa na huyo Mjerumani. And of course inaonekana hapo ukiangalia vizuri kwa mbali kabisa kuna love bite ambayo inaonekana. So seems like Diva sasa hivi yupo kwenye ndoa mpya na hilo shela ambalo amelivaa unaliona hilo hapo. And of course stories zimekuwa nyingi sana, wanazengo wakijiuliza bwana Diva kafunga ndoa kweli au kuna namna anatuchezesha ndombolo hapa. Na nimeona kuna watu kama hawaamini hivi kwenye page yake Instagram, kwenye sehemu comment wanachukulia kama utani hivi, kama wewe kaandika sasa kama kimya kimya unatuhadithia nini? Yani kama ilikuwa kimya kimya si bora angekausha tu kama zinavyofungwa ndoa nyingine, lakini yeye kaamua kutupostia na shera yake pia ambalo alilivaa hiyo jana kama anavyosema yeye amefunga ndoa, lakini alimtoa hilo shera lilimkaa vizuri kabisa, na I don't know kwa upande wake alikuwa katika moment gani, lakini hatufahamu pia, labda kulikuwa kuna marafiki wa karibu ambao aliwaalika, kwa sababu ndoa lazima kuna watu ambao wawepo wa karibu. I don't know kama alifunga tu akiwa na padre na huyo mume wake ambaye ni Mjerumani. Sasa kitu ambacho mimi sikifahamu kwa Diva, aliolewa na Muislamu, sasa hivi karudi tena kuolewa na Mkristo. So what's happening? Ni kitu gani ambacho kinaendelea? Karudi tena kwenye Kristo au vipi? Imekuwa kwa vipi? Wewe unaweza kuandikia kwenye sema comment, unadhani ni kweli Diva kafunga ndoa au anatochezesha ndombolo? Tulia mimi on comment section uweze kuniandikia. Make sure una subscribe na turn on alarm notification ili kwanza kupata habari ambazo zinawekwa hapa. Mpaka wakati mwingine tena, bye bye.